Lydia. Lydia.
Ndio madam.
Utaondoa hizi vitu hapa, nimemaliza kukunywa chai.
Sawa.
Alafu umalize kufua haraka.
Ni hata ndio nilikuwa namalizia.
Haujabakisha mingi?
Hapana.
Sawa sawa. Tafadhali usisahau kupikia Brian.
Ni sawa.
Utampikia nini for lunch?
Alikuwa amesema naweza mpikia mchele na kuku.
O, si kila kitu iko?
Iko.
Sawa sawa, muangalie vizuri tafadhali.
Sawa.
Hebu niletee handbag, nimechelewa.
Sawa. Umesema umemaliza?
Enda nazo nimemaliza. Na uharakishe.
Haya. Ni hii.
Ni hiyo. Sawa sawa, asante.
Nikuzindikisha ama utaenda?
Ah, niko sawa. Thank you.
Sawa. Ukuwe na siku njema.
Pia wewe.
Haya. Jesus. Brayo. Brian. Yaani ushalala? Nimesema kabla mchele iive ukule mkate kwanza na mhogo kidogo. Brayo. Brian.
Lydia, you stop. Nilikwambia sitaki mambo mengi, Lydia. Mimi nimechoka. I'm tired.
Ni makosa gani nimefanya? Kukuletea ama huko unataka nini mkate?
I've told you stop bothering me. I'm tired. Nimechoka, Lydia.
Ala.
Yaani wewe hauoni maisha ninapitia. What kind of life is this?
Brayo, si maisha ni kukubali vile iko. Si ujikubali tu.
Nakubali nini?
Sasa ukiishi kukasirika sababu maisha yenye uko. Unajua si ati ilikuwa kupenda kwako ndio ukakuwa hivi. Itakuja tu kuisha. Unakubali tu ni kwa muda huu alafu itakuja kuisha.
Lydia, this is very unfair. Very unfair.
Hapana, lazima ukule. Hii mambo yako kusema ati hautakula hainifurahishi hata kidogo.
I'm not taking any food.
Hai.
Acha nikae hivyo kama nikufe.
What do you mean na wewe mwenye ati ukufe? We, hebu acha kuongea mambo ya kukufa. Wacha kuongea mambo ya kukufa hapa. Hebu kula. Umalize kukula hiyo alafu tena nitakuletea mchele yenye ulikuwa umesema unataka. Si wewe mwenyewe uliniambia nikupikie mchele? Alafu tena nimekupikia hadi kuku.
Lydia,
Nimekupikia hadi kuku, Brian.
leave me alone.
Brayo. Brayo.
Leave me alone.
Haya ni mambo gani?
Hello, sasa.
Hello.
Ni uko hapa?
Ni mimi niko hapa.
Nilikuwa nauliza kama huwa mnatengeneza electric jug.
Jug. Ile ya kuheat maji. Ya, tunatengenezaga.
Oh, so unaweza leta yangu?
Lini?
Naweza leta leo jioni ama kesho asubuhi.
Hebu kuna kijana hapa ndani. Acha nimwangalie kama
Oh, wait, wait, wait.
nini nini?
Unafanyanga kazi ukiwa hivi?
Kwani kuna shida?
Na hii hali yako? Kuna shida but kuna shida.
You seem worried ama surprised.
Nikuuliza tu.
Kwani nikiwa hivi sifai kufanya kazi?
Hapana, unafaa kufanya kazi, ni venye niko na brother ako na condition kama yako.
This is my establishment, by the way.
Wow.
Yeah, so mimi ni mtu nafanya kazi zangu, nalisha familia yangu na hata nasaidia watu.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa, hata nimeshukuru Mungu tu hivyo nimepita hapa nikakuona, cause hata nilikuwa naenda tu pale kwa salon nikiulizia kama mnaweza nitengenezea, kuna kitu niliacha hapo naenda kupika.
Sawa sawa, wewe enda utaleta, tutakutengenezea.
Ah. Wow. He, kumbe kuna watu wanakuanga tu kama wewe na wanafanya kazi wanajituma kabisa.
Tuko, disability is inability.
I know that.
Yeah, so we've been doing a lot of things and that's why we are able to manage such a
Sawa sawa. Ah, nitakuona kando.
Sawa sawa, wewe ndio leta jug.
Nitaleta, alafu si tutaongea.
Ni kijana, nilikuwa nimeacha kijana wangu hapa ndani, lakini ni sawa sawa, ni sawa.
Ni kama ametoka. Sawa. Eh?
Wewe utaleta, utatupata.
Okay. Okay.
Sawa, asante.
Brian. Brian, bado umelala? Hadi saa hii umelala? Mwanaume. Hayayayaya.
Kwa ulikuwa unakusudia nifanye?
Okay, by the way, kuna mtu nimeona anafanya kazi na ni mlemavu. Sijakuita mlemavu but ako na tumashida we. Nilikuwa nafikiria hivi, wachangi kukaa kwa hao. At least uende ujitafutie.
Neema, what do you expect nifanye nikiwa hivi? Nitafanya nini? What kind of work? Nitafanya kazi gani nikiwa hivi?
Sasa utaishi hivyo bila kufanya kazi?
No, you don't understand me, unielewi.
I don't understand you.
I wish ungekuwa kwa viatu zangu.
Kwani hupendi maisha yako?
Sasa sipendi aje maisha. What do you want me to do?
Brayo. Mimi natembeanga huku kwa barabara napatana na walemavu na wanafanyanga kazi. Mbona wewe ushinde kwa nyumba kama umelala kwa kiti?
Sasa unataka nifanye kazi gani? What kind of work?
Sasa kama miguu zako zinatembea surely.
Ni kazi gani ambayo mimi unaniambia nitoke nikafanye?
So mimi nijue kazi yenye utafanya?
Hebu kwanza ulienda na huku niachie hata credit, hebu niweke credit. Ulienda na
Oh, unataka mimi Neema nikuwekee credit na utaki kufanya kazi?
So leo hutaki kunipatia, si ndio?
Over my dead body, sio mimi. Siwezi kuwekea credit na sitawahi kuwekea credit na usiwahi niambia tena hivyo, sawa?
You see, I knew it. Nobody cares. Kuna mtu ananijali huku, ni sawa tu, haina shida, nitajitafutia.
Oh. Unaweza sema hivyo?
Neema, leave me.
Brian, ni nini sijakufanyia?
Niache.
Hebu niambie ni wanaume wangapi wanakaanga tu kwa nyumba hivyo de. Alafu huyo mtu anaanza kukwambia niwekee credit, niwekee credit.
Let me die.
Nimekuzoesha. Lazima ujikubali Brayo. Sasa huyu mtu anaweza msaidia aje hata.
What kind of a boring day. Yaani kwani sasa hata ni ya nini? Si hata ni heri nife tu. Aha. Hapana bwana, hapana. Nilikuwa nadhani hautashika simu. Sasa nikuulize, huu muda wote umekuwa ukingoja nini? Unaniambia tu utakuja ukuje.
Kazi gani miezi 6? Brenda, usiwe hivyo bana. We talked about this. Hapa kuja tu hata uniangalie tu venye naendelea. Just want to see you. I'm missing you. Now what kind of work? Hauna break hata kidogo hata tu. Brenda, I believe there is no excuse. When you love someone, please come and see me. So this is it, okay? No. It's because of my situation. Si ndio?
Yeah.
Hello.
Brian, nilikuwa nimekuangalia huko kwa balcony nikakukosa. Ni nini? Eh? Ni nini Brian?
Lydia, you are so noisy.
Ha? Yaani umeanza unaniongelesha hivyo?
You see, I told you, nilikuambia mimi sitaki mambo mengi. You see, I was calling my girlfriend. Huu ni mwezi wa 6. Hajai kuja kuniona. Ananiambia tu ako job. And I know it is because of my situation. That is why she is not even.
Oh, ni vizuri situations zingine zinakupata ndio ujue marafiki zako. Eh?
What?
Ni vizuri situations zingine zinapata mtu.
So you like it when I'm like this?
Hapana, I don't like it. Siwezi sema na like.
Now, Lydia, you leave my side. You leave my side now.
Brian, kwani sasa mimi sasa ni mimi ndio nimekukasirisha? Ni nini wewe sasa? Eh?
So unapenda situation yangu?
Nakwambia ni vizuri situation zingine zinapata mtu ndio unajua marafiki. Sijasema napenda situation yako, usinigeuzie. Sijasema hivyo. Unajua mi Brian, mi nikikuangalia hivi naonanga a lot of potential in you, lakini wewe ujioni. We ujitambui kabisa.
Did you say potential? So what do you expect me to do? What can I do? My girlfriend is not interested in me anymore. Not even my sister the other day aliniongelesha venye anataka. Nobody sees anything good in me.
Your girlfriend.
And you're here telling me about potential.
Your girlfriend. Sasa umeanza mambo za girlfriend. Badala wewe mwenyewe ujifikirie kwanza, unaona girlfriend. Brian, si ujipende, na nimekwambia hiyo kitu mara mingi sana. Eh? Mimi na hii miaka yenye niko nayo nimeona mambo mingi sana. So usiniangalie hivi uone ni kama nakusumbua. Every time nakuja kukuongelesha, Lydia, you are nosy. Lydia, sitaki mambo zako. Unataka kuongeleshwa na nani? Si Neema umsikilizi, sio mimi unisikilizi. Ndio hiyo Brenda. 6 months sasa.
What do you want me to do?
Ni ujitambue wewe ni nani. Na sio lazima ukaange tu hapa kila at the whole day unashinda tu hapo ukipigia Brenda simu, ukijikasirikia, ukinikasirikia mimi, ukisemanga unataka kuku.
So what do you want me to do? You and my sister, you are telling me to move. Where do I go? What do I do? Mnataka nifanye nini? Mnataka nifanye nini? Lydia, you don't understand. Unielewi hata kidogo. You don't.
It's Brian, it's not like I don't understand you.
You don't know what I'm going through.
I understand you.
You don't.
I understand you. Hey. What?
Lydia, leave my side. I want to see you again. Leave me alone.
Okay, so every time nitakuwa nakuongelesha utakuwa unaniambia I leave your side, si ndio? Hutaki nikuongeleshe Brian.
What are you telling me? What are you saying? What do you want me to understand? What can I do?
Wake up, simama. Okay. Sijui nitakwambia aje, guy. Sijui nitakwambia aje, but Brian, wacha kukua vile uko. Sawa? First of all, juu unapea Neema stress. Pia mimi unanipea stress.
So I'm becoming a burden, right?
No, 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 no.
I knew it.
Sio hivyo.
You know what? You people, I'm leaving.
Usijaribu kusimama uende. Umezoea. Umezoea ukiongeleshwa unasimama unaenda.
Now that I'm becoming a burden to everybody here, let me go.
Okay, let me ask you.
Mniache niende kwenye nitaenda.
Okay, let me ask you, Brian. Utaishi hivi hadi lini?
Brayo, umeshindaje leo?
Mama, what do you expect?
Hmm? Nimeuliza umeshindaje leo?
Sasa siko poa.
Tena uko poa?
Anyway, ni kama nimekuzoea.
Ulikuwa uniachie pesa na hujaniachia tu.
Mimi nikuachie pesa? Nilikuambia utoke kwa nyumba uende ukafanye kazi. Na nilikuambia unisikize vizuri. Unataka kufanya na simu yangu?
Neema, I need money. Mimi nataka pesa.
Oh.
Sasa unipepe. Mbona siku hizi unanikalia hivi?
Ukae kwa nyumba Brian, mimi nikutafutie pesa?
Oh, so ni mimi nilitaka nikuange hivi, si ndio?
Sio kukua hivi, nilikwambia wewe mwenyewe ujikubali na utoke nje ukafanye kazi.
Sasa unataka nitoke nje nifanye kazi gani?
Sasa utaishi kusema we usiwe nitisha pesa kwa hii nyumba tena.
So Neema, it has gone to this point, okay. Sawa.
Lazima ujikubali na utoke kwa nyumba uende ufanye kazi kama wanaume wengine.
Really? You talk to me like that?
Hii pesa ya kukupatia venye nilikuwa nimekuzoesha ndio imefanya hata huwezi taka kufanya kazi na unachukua simu yangu ujitumie pesa. Wewe chunga sana.
Mungu, sababu najua huna nijibu maombi. Naomba tu Mungu, tafadhali nijibu tu hii moja. Kumbuka Brian. Hey. Hey. Mimi kulingana na vile naona mambo inaenda kwa hii nyumba. Ha. Mtoto wa watu si atatokwa si Ni kama hata atachizi, hata sijui nitasema nini. Huo naye ni Neema. Badala hata naye asikilize ndugu yake, ni kelele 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 kelele. Kelele kelele kila saa kwa hii nyumba. Angalau mimi hata nijaribu kumuongelesha. Lakini Brian akiendelea hivyo, mimi hata naona hii mambo kwa hii nyumba ikinishinda. Nitakusanya virago zangu na mimi nitoke. Sitaendelea kukaa na mtu mwenye anasema anataka kukufa. Na by the way, na akakufa tukiwa na yeye ama ajiue. Hii Mungu usikubali. Usikubali vitu zingine zifanyike ni kwa hii nyumba. Gai, mimi nikiwa kama Lydia naweza fanya nini? Hebu Neema akuje mimi nimwambie. Nimwambie Brian alikuwa amesema anaweza jiua. Anataka kukufa. Akufe mimi Lydia nione maiti. Ha? Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu nisaidie. Hey, we.
Ah, habari yako?
Mzuri
Ah, nilikuwa naomba kazi. Kazi yoyote tu huku yenye unaweza nipatia niko tayari.
ndugu yangu, na hii hali yako ulionayo, hautaona kama utajiumiza? Na hii kazi ni ngumu.
Ah, kuna, niko sawa. Nipatie tu kazi.
Utahudumia hata customer kuwa na scratches.
Nitang'ang'ana, mbona unani discriminate bana? Nitafanya.
Si kukudiscriminate, lakini si kwa ubaya, lakini naona kama utaweza.
Ah, huku kazi ukoje bana?
Usinichukulie kwa ubaya.
Ubaya gani? Si unipe kazi kama unanipa. Sasa hali ndio inafanya uninyime mguu. Nini ya mguu?
Jameni ndugu yangu, hautatoboa, hautaweza. Sorry lakini.
Ah, habari yako? Oh, nilikuwa naomba kazi.
Kazi?
Kazi yote tu yenye utataka kunipatia tu mimi niko tayari.
Ai, uko na barua ya daktari wewe? Hapana, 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 hapana. Hapana. Wewe enda. Wewe enda.
Ah, habari yako?
Mzuri.
Oh, nilikuwa naomba kazi.
Kazi.
Yoyote, hata kama ni kuosha, hata kama ni nini, niko tayari. Tafadhali.
Na hii mguu.
Nitafanya, nimezoea.
Na hii condition.
Mikono iko sawa, nitafanya. Nini?
Utufanyie kazi. Kwani unataka tufunge? Wewe, acha nikuonyeshe ile kazi unaweza fanya. Shika. Enda ukiomba omba. Watu wako na condition kama hii hawezi fanya kazi huku. Enda ukiomba omba. Shika, enda zunguka. Zunguka. Wacha kuharibu nchi wewe. Na unaona economy vile ni mbaya. We.
Hey. Brayo. Brayo ni nini? Brayo. Ah. Brayo ni nini?
Now you listen to me. From today, don't you ever in your life tell me to go look for anything to do. Like you mean you want me to go look for work? You go do it yourself. Umenielewa?
Sasa hiyo ndio inakufanya sasa ukuje ni kama umekimbishwa na wezi. Unajua vile umenishtua sasa nashindwa na hii mguu yako na umekimbishwa na wezi. Ah. Kwani kumeendaje kwenye ulikuwa kutafuta kazi? Hey, kai. Hey, Brian. Ni nini imeendelea?
Sasa hizi ni kazi gani mnaniambia nikatafute?
Ulikuwa umeenda kutafuta kazi gani? Ah, we Brian niambie. Hebu niambie, unajua venye umenishtua. Kumeenda aje? Ha? Sasa utaongea?
Lydia, you see, I want to be very honest with you.
Ehe, niambie.
I can be the nicest person, guy ever, if you mingle with me. No, but if you keep on pissing me off by telling me to go look for work, then we're gonna have a problem. Do you understand me? Umenielewa? Don't you ever.
Nimekuelewa Brian. Am I pissing you off or what's happening?
You are nagging me.
Oh.
Don't you?
Sasa mtu akikosa kazi, mimi namnag, na piss off. Eh? Mtu akiambiwa na dada yake atafute kazi, eh? Mimi nakuwa sasa mimi ndio nimebeba ubaya wote kwa hii nyumba, si ndio? Nitawaondokea. Hata sitarudi kukubembeleza Brian, sitarudi kukubembeleza. Mimi sitakubembeleza. Mimi sio mimi nilikuvunja mguu. Sitakubembeleza. Ah. Kila mtu kila saa I'm nagging, I'm pissing. Nini hizi piss piss unashindanga ukiongea hapa Brian? Ah. Ni hata ndio maana nasikia ni kama hata nitaenda. Kila saa nagging, pissing, pissing kila saa.
Oh God, why is this happening to me? Kwani mimi nilikosea wapi? Hakuna mtu anataka associated na mimi. Nobody cares. Why God? Why now? Please God, create a way for me. I I am really devastated. God, please. Help me, God.
Karibu madam.
Asante sana Lydia. Umeshinda aje?
Sijashinda vizuri.
Ha?
Sijashinda vizuri. Sasa ndugu yako ako huko upstairs amelala.
Mbona?
Ile makasiriko ako nayo.
Ya nini tena?
Neema. He? Karibu hata anichape hapa na hizo fimbo zake.
Are you serious?
Ile hasira ako nayo.
Hasira zimetoka wapi tena?
Ulimwambia enda akatafuta kazi?
Of course yes.
Alienda akakosa.
Oh
After kukosa kazi, amekuja hapa ameniongelesha kizungu yote ikaisha.
my goodness.
Na ameniambia ninamnaga na nam piss off. Na mimi nikamwambia kama namnaga nitamuondokea. Mimi nitamuondokea. Mimi hata nataka kurudi kwetu. Mimi hapa sikai. Mimi nataka kurudi kwetu.
Ah, Lydia. Usikasirike. Mbona sasa unasema unataka kwenda?
Mimi nataka kwenda sababu ya hii behavior ya Brian.
Wacha nikuambie Lydia. Ukijaribu toke kwa hii nyumba, hakuna mtu mwingine anaweza ezana na huyo brathangu.
Mimi ninamnaga. Mimi ninampiss off kila saa.
Ah.
Si anasema hivyo.
Achana na yeye. Hebu keti hapo nikwambie kitu.
Mimi Neema, mimi sitawezana na Brian mimi.
Stop it.
Nimejaribu sana. Kaza hii.
Simtaniwa na stress.
Sasa huo ndio ulimwambia aende akatafute kazi, sio mimi.
Wacha nikwambie Lydia. Simwambie hivyo juu namchukia.
Ninajua, lakini mbona yeye haelewi?
Hata waijisaidia lini?
Nimemwongelesha, nimemwambia hiyo mambo na nikamwambia ajikubali. Na sio wewe ama mimi ama mtu mwingine alifanya hiyo accident ifanyike. Lakini kila saa nitajiua, ni sijui nitakufa, sijui. He? Mimi nimechoka. Nimechoka, mimi nataka kuenda. Mimi nataka kuenda. Mimi sitakaa na Brian. Ananichokesha. Amekuwa kama mtoto mdogo.
Itabidi muelewe kidogo. Unajua hajajikubali.
Sasa
Naye tu ndio unaweza ezana na yeye. Mimi hata amenishinda. Nimejaribu kumuongelesha, kumuongelesha, nimechoka. Ninatoka kazi kama nimechoka, ndio huyu Brayo stress, stress. Yaani hata sina amani. Mi kwa hii nyumba hata sikuli vizuri chakula na shiba.
ama ako na depression.
Ah, Lydia, hata kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Unajua naenda?
Vile umeingia hivi tena unataka kutoka?
Hapana, simaanishi hivyo.
Oh.
Naenda job na siendi within.
We?
Si job huku within.
Within?
Siendi within.
Oh.
Around. Naenda majuu.
Ah, Alemo unakuwa na jokes saa zingine. Ah. Ati majuu. Majuu wapi?
USA.
We.
Hey.
We. USA ukazi.
Ndio maana nimekuwa mtafu hivyo kwa Brian. Juu nataka a change. At least aende. Sasa nikienda atakuwa anashinda tu huku kwa nyumba. Nataka ajitegemee.
Oh. Sasa nimejua wewe ndio umekasirisha Brian. Sasa nimesha.
Sijamkasirisha, unafaa unielewe. Mimi ni sistake, nafaa kumuongelesha. Hata mimi mwenyewe najiblame. Mimi ndio nilimuonyesha akae huku kwa nyumba ati akitaka pesa nampea. Imagine hata najiblame. Mimi ndio nilionyesha huyo brother yangu kukaanga tu kwa nyumba akitaka pesa nampatia. Ndio maana hata siku hizi simpei. Juu nataka a change. Na hiyo si kumaanisha ati namchukia.
Lakini hapo ni ukweli. Hapo mimi naona ni ukweli.
Na ndio maana nilikuambia umuongeleshe.
Kwa sababu unajua hadi alikuwa anachukua hadi simu yako anajitumia pesa.
Oh, kumbe uliona?
Akiamka akikuita tu sis sis sis, ndio hiyo 10,000 ushampatia. Sasa unaona akazoea pesa. Ndio maana akitoka tu kido aongeleshe tu vibaya huko na mtu ama ambaye atafuta kazi, anarudi hapa kani kama anataka sijui kutuchapa. Hey, Neema, ndio huyo sasa wewe umesema tunaenda. Mimi unaniachia Brian tutakaje na yeye?
Lydia, at least wewe umemzoea. Utamuunderstand. Nani mwingine anaweza kuja huku akae na Brian na hizo hasira zake?
Hey. Oh yeah. Mimi nafurahia ati nitamuunderstand na baada hata kabla hata sijaongea. Lydia, let me tell you something. You are nagging, you are pissing. Hey, mimi vile naambiwango kama hauko. Hey, na mimi hujaribu hata kumfanyia. Yaani hata juzi unajua juzi nilimletea chakula aliniambia ati niende nazo na huko nikakule. Eh? Hataki, hakuna kitu yenye anataka. We, turudi huku kwa majuu. Unaenda majuu, majuu kazi muda gani?
Unajua kampuni ndio inanituma.
Ehe.
So sijui nitakaa kwa muda mgani.
Okay, lakini hauendi ati kesho.
Ah, hapana, siendi kesho.
Oh, hey. We, nilikuwa nimeshtuka.
After 2 months to 3 months, yes.
2 months from now. Oh. Sa unataka tumkalie ngumu ama unataka aje?
Utakuwa umenisaidia sana.
Sawa.
Ukae ngumu, nikae ngumu. Ndio at least aone, hata yeye afikirie, afunguke akili.
Afikirie. Ni sawa. Ni sawa, haina shida.
So kuwa mtafu kwake, nikuwe mtafu kwangu.
Haina shida Neema, nitafanya hivyo yeye.
Sawa?
Nitafanya hivyo. Unajua amelala nisingetaka atokelezee. Ukisikia tu papa hapa ujue ameteremka kutoka huko juu.
But usikasirike.
Nilikuwa nimekasirika lakini sasa umenifanya roho yangu imesikia mzuri saa hii.
Ah, hapana, usikasirike. Si unajua hata mimi nikienda na huko pia utakuwa na mazuri. Hata nitaongezea salary.
Utaniletea keki.
Si unajua hivyo?
Asante.
Lydia. Lydia.
Madam Neema.
Kuja. Oh, umemaliza kujitayarisha?
Nimemaliza.
Hebu fanya hivi, enda uniletee hiyo handbag yangu. Ile ya black.
Gani? Oh, okay.
Nilikuwa nataka kukutuma.
Unataka kunituma mimi?
Nataka kukutuma.
Sawa.
Nataka uende udeposit a check for me. Sawa?
We, check. Naenda kudeposit wapi?
Kwa bank imeandikwa.
Oh. So niende niwapatie? So niende nipatiane tu ama?
Hapana. Kuna madam anaitwa Margaret, utampigia simu atakusaidia. Sawa? Ah, ni nini?
Wa. Wa. Hey, Madam Neema. Madam Neema. Guy! Wa!
Ni nini?
Hii pesa yote. Hii pesa yote umetoa wapi?
Ai, nyamaza. Kuna tenda nilikuwa nayo ndio nimelipwa.
He, hata mimi nataka hiyo tenda. He, hata mimi nataka hiyo tenda.
Aya, gojea wakati wako ukifika, hata utafanya kazi na utapata pesa, sawa?
Madam Neema, acha nikwambie kitu moja. Kama kuna mtu ananifurahishaga kwa hii dunia, hebu sema Neema. Neema. Nimespell vizuri? Hakuna mtu mwenye ananifurahishaga kama wewe.
Mbona?
Unajituma hapa, unajituma pale, unajituma. Na ndio maana unaona saa zingine hata Brian alichukua tabia za nani sababu si zako.
Ah, stop it.
Hey, unajituma sana. Hii, unajituma.
Lydia,
Hii namba yote. Ati umesema anaitwa Margaret who?
Margaret, nitampigia simu.
Utampigia simu nimpatie, niende tu nimpatie. Sasa hii sasa mimi si ningebeba basi bagi yangu.
Hapana, hata mtu hawezi jua ni nini wewe umeshika.
Hii pesa yote.
Ai.
Neema hapo unanitia kitanzi. Hii we.
Akiwa msichana wangu wa job, si huwa ananifurahisha.
Si anakuanga na dramas. Lakini nashukuru Mungu ni mzuri. Anyway, chaende. Acha niendelee na kazi yangu.
Sister.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama. Kwaje?
Niko poa. Nafanya?
Kuna kazi nafanya hapa na lazima nimalize.
That's good. Nataka kuomba kitu. I want to go see a friend.
A friend? Nani huyo?
Ni rafiki yangu tu.
Mgani?
Just a friend. And I need money. Sina fare. Just give me fare. Please.
Nataka kwenda kuona nani?
Ni beshte yangu nataka kwenda kumuona.
Beshte yako mgani? Brian.
Okay, it's my girlfriend. I want.
Your girlfriend? Kazi yako ni kwenda kutafuta wasichana huko, hata huwezi enda kutafuta kazi. Na mimi nikupee pesa?
Sister, ni mambo gani sasa? Just give me money.
I don't have money. Sawa? Yaani hata huwezi fikiria uende utafute kazi, unaenda kutafuta wasichana? Shame on you.
Neema, you're talking to me like that.
Pesa. Yes.
No, wait. It is me.
I know.
Okay. So, because of my condition, ndo unaniongelesha hivyo. Neema, I am your brother. Na unaniongelesha hivyo because of my condition, right? Just give me money. Just give me money. What happened?
Think.
Think what?
Think big. Acha kufikiria tu wasichana, wasichana, wasichana. Hata huyo msichana utampea pesa gani na hata ufanyangi kazi, unagojea, unategemea zenye mimi nakupatia. Mimi nifanye kazi, nitoke niende nifanye kazi, nikuje kwa nyumba hata hakuna kupumzika, bado niko kazi, alafu tena mimi nikupee pesa? Mimi, Neema. Never.
Wait.
Na unanisumbua. Hebu toka hapa nifanye kazi yangu. Bye. Hello. Ah, hi. Kwaje? Ah, niko poa pia. Ai? 5,000. Ah, hiyo ni pesa kidogo sana kwangu. Wewe mpeleke lunch. Wacha nikutumie sahi. Okay. Utaniambia baadaye. Sawa, thank you.
Sister,
Yes.
did I hear you say you give someone 5,000?
Oh, yes. Mbona?
Yaani mimi na nimekuomba tu fare tu peke yake unaninyima.
Sister, what is this?
Brian, Brian.
What did I do? Eh? Yaani unapea mtu 5,000 mimi nakuomba fare unaninyima.
Brian, unanisumbua. Mbona unanipea stress? I said I don't have money. Sawa? Na sikupatii pesa. Fikiria venye unataka kufikiria. Weka chini na hiyo uvivu yako, hakuna kitu yenye unataka kufanya. Ha.
Sister, uvivu.
Yes, uko na uvivu. Hutaki kufanya kazi. Hautaki kuchoka. Jitume. Sawa?
You know what?
What?
By the way, jana nilienda kutafuta job and I was really disappointed. Nilitafuta job, yani Kenya nilipata hata I swear to myself I'll never go again, look for job again.
Ni nini hiyo ulipatana nayo watu hawajaipatana nayo? Ati wewe ndio wa kwanza. Ni nini hiyo?
No, kitu wenye alinifanyia juu ya
Kitu gani? Huwezi niambia kitu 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 na hakuna kitu yenye unasema.
Sister, you don't want to understand me, do you? Yaani hutaki kunielewa kabisa.
Pardon.
You don't.
Ongea.
Mimi nakwambia jana nienda kutafuta job nikanyimwa job juu ya hali yangu. Wewe unaniambia what happened? Nini nini nini? Sister, what happened?
Brian.
I am still your brother. Nini nini? You used to give me money. You don't nowadays.
Shut up. You should try and try again. Bila kuchoka. Ukinyimwa leo, unyimwe kesho, kesho kutwa utapewa. Na kabla utoke kwa hii nyumba ukienda kutafuta kazi unaomba. Si kutoka tu kwa nyumba tu nde unaenda. Sawa?
Keep your damn money.
Fikiria. Kazi yako ni kusumbua mtu. Sasa huyu What? Kazi acha tu ikae.
Brian? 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 Ukimaliza utaniita.
Lydia. Lydia.
Hata nilikuwa nataka kukuletea maji.
Wait. Uniambia nikuje nikule. Where is my food?
Si nimewekelea chakula yako hapa?
Mimi ndio nina chizi ama ni nini inafanyika? Do you see any food here?
Niliwekelea chakula yako hapa Brian. Usinichezee. Nimekuja kama nimebeba chakula nikakuwekelea
Hey.
Wewe, wacha mchezo wewe.
Nimekula pamoja na sahani.
Goja.
Isikuwe ni vile nafikiria.
Okay, wait. Ni mchezo mumeanza kunichezea kwa hii nyumba. You together with my sister, right? You are asking me to come and eat. Where's my food? Then you're telling me I have eaten.
Neema.
Okay.
Wacha nikuje Brian.
Oh, who will explain this to me? What is happening? Ama hawanitaki tena kwa hii nyumba.
Neema, umeona chakula ya Brian?
Mbona unakuja kuniuliza?
Sina kuja kukuuliza sababu wewe ndio umetoka hapo mezani na nimeacha kama nimeweka chakula ya Brian hapo.
Lydia, hata Biblia inasema wavivu wasikule.
Oh, Neema, ako njaa sana na ndio maana nilikuwa nimempatia chakula.
Wasipewe chakula. Mbona wewe unampea chakula?
Aki sikuwe ni wewe umechukua. Unajua tumeitafuta kila mahali. Hadi tunakaa wenda wazimu.
Sasa ikikaa ati kazi yako ni kupeanga Brayo chakula. Eh? Unafikiria huyo mwanaume kuna kitu atawahi fikiria?
Jamani, mhurumie this ones. Aki ako njaa sana aki.
Hapana. Wacha akae njaa ndio ajue kujitafutia. He is grown up.
Sasa
Anafaa kujitegemea.
atakula nini sasa?
Akae hivyo.
Aki usiku umeficha hiyo chakula huku Neema.
Kuna chakula nimeficha, akae hivyo.
Neema. Hata kama ndio tumeongea tunataka ajijue jamani, chakula.
Wewe. Sasa nimeona wewe unampembeleza na machakula huko ati kazi yake ni kuzurura, anakuja anakula. Hapana.
Hazururi. Sasa nifanye aje?
Mwambie hakuna food hatukupika.
Hakuna food na mimi ndio nimempanda hapa upstairs kumwambia aende akakule. Sasa si unaona mimi atanichukia nani kama namchezea? Mimi mwenyewe ndio nimepanda.
Mwambie ulikuwa unamuenjoy.
Eh?
Mwambie ulikuwa unamuenjoy. Ulikuwa unamchezea, hakuna chakula.
Sawa.
Na nikwambie hivi Lydia, usikuwe unapea Brian chakula huku.
Hata hivi kadogo.
Asikule.
Madam Neema, huyu ni ndugu yako.
Hapana, nilikwambia lazima tucheze hii mchezo yetu vizuri. Huyo asikule kwa hii nyumba. Ndio aweze kwenda kujitafutia kazi.
Sikatai tumeongea lakini sawa.
Ai, wewe ni anajifanya mtoto?
Ni sawa basi. Ni sawa. Nimekusikia.
Hapana.
Ni sawa.
Wacha ajitegemee.
Lydia! Lydia!
Yes, Brian.
Lydia, what is happening?
Kuna uchafu ama?
No, hii masaa ya lunch. Where is my food?
Oh, ah. Neema alisema tukule chakula yenye ilikuwa hiyo ikaisha, lakini sasa si tutapika sapa. Hata nilikuwa nataka kumaliza kufua nipike.
Ah, okay. So, you are telling me mulishapika mkakula. This is what now you're planning to be doing.
Hapana, nimekuambia chakula yenye ilikuwa si tulikula.
Mlikula.
Tulikula lakini sasa si tunapika tu bado sapa.
Okay. So mimi niiname hii lunch kwanza ipite.
Hapana, si lazima uiname.
Alright. I see.
Si usiufanye hivi, ungoje nimalize kupika. I mean sorry. Sasa hadi nimalize kufua. Alafu tena nitapika.
Ah, you're right. Okay.
Ama ufanye hivi, Wacha nikuletee kamkate nini dakika moja. Dakika moja Brian. Dakika moja moja tu. Moja ufanye hivi Brian, fanya hivi. Fanya hivi, kula kula hii. Eh?
Lydia, you can keep your damn bread.
Damn bread. Yaani Brian hutakula mkate? Si ukatae. Hata siku nataka kukubembeleza. Niliambiwa nisijaribu kukubembeleza. Nenda ukatafute kazi.
Hi, John. Hi, John.
Yes, Brian.
Guy, habari ya
Hey, what kind of a job? Hii ni kazi gani umeanza kufanya?
ni nini bwana?
Huwezi tafuta kitu ya maana kuliko hii.
Nachangisha pesa bwana. Wewe huoni siwezi kufanya kazi?
Tafuta kitu ingine fruitful. Hii ni kazi gani? Wewe ni mtu mwenye uko na uwezo, unaweza fanya kazi ingine fruitful ya maana kuliko hii. Watu wengine wanafanya kazi, wewe unakuja kuomba. Kazi yako ni kuomba tu.
John, ni nini sasa unanifanyia?
Tafuta kitu mzuri maishani mwako.
Ah, wewe achana mimi bwana. Hizo niko.
Usijiweke chini sana. Hii ni kazi mbaya sana.
Ah. Achana mimi bwana, hii kazi si yako. Hii kazi ni mimi nafanya.
Vijana kama wewe unaweza, hii mikono yako mbili inaweza fanya kazi mzuri na usaidike.
Ah, achana mimi bwana. Hii kazi ni yangu si yako.
Hii mchezo usiwezi penda kuona kama huna idea, ambia watu wakuonyeshe kazi ya kufanya.
John, si achana na pesa yangu bwana. Ni nini wewe?
Hii haiwezi nunua kitu.
Inakuhusu nini?
Hii haiwezi kusaidia.
Wachana nayo.
Jikaze ufanye, hata kama ni kushona kiatu, hata kama ni kufanya kitu yoyote tu kwa mikono yako utasaidika.
Ah.
Brayo, unajisahau. Unajisahau Brayo. Brayo, wake up, wake up, wake up. Huwezi kuwa mtu wa kuitisha pesa shilingi 12 hapa. Hii haiwezi kusaidia maishani yako. My friend, wake up. Hii si kitu mzuri. Hii hata unajiaibisha. Jaribu kazi nyingine.
Hey, bro, niaje?
Ah.
Vipi vipi?
Ah, poa.
Unajua nimekucheki for the longest time, nikipita hivi na kupata tu uko hivi hivi. Leo nimekuona mahali pengine tena nakupata hapo umetulia. Nimekuacha hapa tena tena. What is happening?
Yaani manze bro, mimi nikwambie tu vitu.
Ziko kwa hii akili yangu, ama nikupatie hii akili yangu utaanguka, hata sijui utaanzia wapi. I am so tired of this life.
Vitu What is happening in your life?
Life is really disappointing me. Yani mazee, mimi niko tu. Yani ni kama sina matumaini, ni kama sioni hata haja ya kuishi mimi.
Junoma ni gani specifically?
Look at my condition. Mimi mwenyewe natembea na hii kitu, natafuta namna, hakuna namna napata. Hakuna kitu ninasaidika naye.
Which condition are you talking about? Which condition are you talking about?
Mazee, mguu wangu siwezi tembea, mguu wangu huoni natumia hii.
Mguu ndio unaita condition? Hebu fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi mkono. Bro.
Sasa nafanya ya.
Yote mbili, fanya hivi.
Siko sawa hiyo.
Hiyo ndio unaita condition. Juu ya mguu. Na ungekuwa kama mimi, angalia mimi. Ona.
Bro, you are lucky. Hata venye tu umevaa tu unaonekana mtu umekaa poa.
Angalia mguu. Which lucky? Si ni uji accept. Uji accept alafu uanze kufanya kazi.
Sasa nitafanya kazi gani?
Eh? Kazi ziko, si mimi niko na kazi nafanya. Tuko na mahali, ukitaka ukuje nikufunze kazi at a very small fee. Nikufunze venye utakuwa ukifanya mambo yako. You are very, wewe uko poa sana. Kwa sababu angalia mwili yako. Ati ni mguu peke yake. Mimi niko na shida ya mguu.
Unaweza nifundisha?
Mgongo iko na shida.
Fanya.
Very, very rahisi sana kwanza. At a small fee.
I think I'm ready.
Ndugu, ukikaa hivi kujihurumia, unaona ukikaa hivi kujihurumia, no one cares about you.
I'm ready to.
You should care about yourself. Na ujue kitu unataka kufanya. Unasikia bro?
Yeah.
Wacha kukaa ukijisikiza hivi ati juu ya mguu peke yake. Ati ni condition. Hii si condition. Kuja fanya kazi nikufunze. Kuja nikufunze uanze kufanya kazi.
I will. I will.
Yeah, utanipata, utanitafuta, ndio nitakuachia namba yangu, unitafute, utanipata kwa workshop yangu pale. Then I'll teach you. After a while utakuwa poa.
Thank you. Thank you so much, bro.
Na uache kujisikiza hivi sijui nini nini. Utaomba hadi lini? Nani anakupea hata kwanza? Mimi kazi yenye niko nayo ni ya ufundi wa simu, repair electronics na kuuza pia electronics. Unaelewa?
Oh.
So hiyo ni kazi rahisi sana, nitakufunza kwanza kama uko na ID itakuwa sawa sana kwa sababu itakuwa very easy. Within a month utakuwa umeweza kazi. Inuka.
Asante bro.
Inuka, inuka.
Sijui nichukue pia hii nipeleke.
Chukua uende nayo nyumbani. Si ni yako? Chukua uende nayo nyumbani.
Asante sana kaka.
Na uende alafu ukuje.
Nitajileta.
Si nimekupatia namba? Yeah. Ukuje alafu utaona mbele. Sawa?
Habari zenu Peter? Mko poa?
Niko poa kabisa.
Nimesema nipitie hapa nikiwasalimia.
Karibu sana.
Naona mnachapa kazi kabisa.
Hapa ndio kazi yetu. Hii ndio shughuli tunafanya hapa. Ukiwa na mambo zimeharibika huku unatuletea hapa tunachangamka, si unaona?
Naona.
We are trusted dealers.
Najua unanifurahisha sana venye huu unatia bidii na hiyo hali yako.
Lazima hii nchi lazima utie bidii kwa sababu kutia bidii utafanya nini?
Ni ukweli.
Ehe.
Na kuna mtu nilikuwa nataka usaidie. Unaweza mfunza kazi?
Nitamsaidia.
Oh.
As long as ni hii kazi yetu.
Okay.
Nitamfunza kwa sababu siwezi kukataa akipata shughuli hata yeye aweze kufanya mambo yake, aweze kulea familia yake kama venye mimi nalea familia yangu.
Okay.
Na ni nani huyo nafaa kusaidia kufunza?
Ah, ni my brother.
What? Uko na brother ako na hizi shida zetu hizi.
Yes. Niko na brother yangu ako na condition but amekataa kabisa kujikubali.
Ni condition ya kuzaliwa nayo ama ni condition ya alipata tu along the way?
Ah, si ya kuzaliwa nayo. Ni kujipata tu.
Most of the cases unapatanga. Sawa, tunaweza msaidia, tunaweza msaidia.
But amekuwa mgumu kwetu kujikubali.
Kwa nini?
Imekuwa shida sana. So hata naweza mtuma tu hata kama ni hapa tu kuja umpe tu advice hivyo, umuongeleshe.
Ako mobile. Lakini ako mobile, anaweza move. That is.
Ah, anatembea.
Na sasa nawapatia shida kwa nini kama anaweza tembea?
Hataki kufanya kazi. Anataka tu kukaa kwa nyumba na kuombaomba. So namwambia tu atokelezee atafute kazi ya kufanya, at least atajisaidia baadaye.
Sawa, mlete, mlete, tutamfunza.
Mhm.
Kazi hapa ni mingi na atajua na ataweza kujisimamia.
Mhm. Sawa sawa, nitashukuru. Alafu ningetaka tu kujua ni pesa ngapi?
Ni 10,000
Oh, 10,000. Okay. Pa?
Per month, alafu ni miezi ngapi?
Aha.
Miezi 3.
Kama miezi 3 hivi.
Lakini kunalingana na vile anashikanisha.
Yeah. Yeah, kama ni chap chap utapata within one month, 1.5 months atakuwa amemaliza.
Ah, oh.
Na hapa hata kazi tuko na nyingi sana.
Hata ninaona hivyo.
Yeah.
Sawa sawa, acha niende. I'll think about it.
Sawa.
Then I'll come back.
No problem then.
Sawa sawa, simbaki salama.
Sawa, asante.
Asante sana and you are still waiting for that guy. Unapenda kusaidia sana, eh?
Sawa sawa. Aya, thank you.
Sawa, poa poa.
Lydia. Lydia.
Eh?
Lydia, tafadhali nisaidie. Sina kitu ya kukula. I'm hungry. Kitu naweza kula, please. I'm hungry.
Hey, ati you are hungry. Kwani umetoka wapi?
Lydia, stop asking questions. Nipatie kitu nikule.
Brian, umetoka wapi?
Kwenye nimetoka, nisaidie.
Wapi? Hebu nikuulize. Lydia, sitaki your damn bread. Mbona hujanunua mkate?
Lydia, si unipee chakula nikule kama iko.
Si uliniambia I don't want your damn bread. Si nilikupea mkate ukakataa?
I'm sorry, nipatie chakula nikule, mimi sina chakula.
Kwanza hapo I am sorry, naenda kama jeshi nakuletea kitu ya kukula. Saa hii tu. Mr. Brian sir. Haya. Haya. Na hii maziwa ni moto. Nasikia kucheka. Nasikia kucheka. Acha nikushikie. Nasikia kucheka nikiona hizi mashini. Aki Brian usiniambie ulienda. We? Brian, si utanyongwa. Si ukule pole pole.
Sitako huko.
Hapana, hayuko. Si alitoka.
But I think I have to tell you something.
Okay, sikuchekelei lakini naangalia vile unafanya alafu vile uliniambia hutaki mkate. Okay, sorry, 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 niambie. Niambie sasa, acha nikuwe serious.
Nimepata mtu anaweza nisaidia.
Kivipi?
Ameniambia kama naweza taka kuendeleza masomo yangu ya ufundi wa vyombo vinatumia stima. Kama nataka ni mwambie, of which mimi nataka.
Unataka usijali we kama amekwambia hivyo mambo ya Mungu ni
Brian, nimesikia kazi ndio kuniaibisha huku kwa barabara, si ndio? Ati unaenda ukiombaomba? Hebu leta, unaficha nini? Ni nini hizi? Mbona niaibisha? Ni nini sijakupea kwa hii nyumba?
Sasa I'm sorry.
Mbona unajifanya mwenda wazimu? Ni wewe naongelesha?
Sasa umekataa kunipea pesa, umekataa kila kitu. Nilikuwa nifanye nini?
So Brian, mimi nimekataa kukupea pesa, unaenda kwa barabara kuniaibisha ukiombaomba mapesa? Eh?
I'm sorry.
I'm sorry. Sorry for what? Eh?
Ni wewe nauliza hizi ni nini?
Why are you shouting? Mbona unanishautia? Kwa nini unanishautia?
Mbona unajifanya mwenda wazimu?
Sasa whatever I do in my life is none of your business. Chochote ambacho nafanya haifai kukuhusu wewe. Ni nini mbaya na wewe?
Oh, kwa hivyo wewe ni omba omba uendage huku ukiomba mapesa na huku kwa barabara.
Let me even tell you. Vile unaona hivi unafanya vituko hapa kama mtu ambaye sijui mimi sikutegemei kwa chochote kile. Hakuna kitu ambacho nakutegemea. Live my life alone.
Na mbona unapatia hii chakula? Mbona unapatia chakula kwa nyumba yangu?
Sister, why are you doing this?
Eh?
Me leave me. By the way, achana mimi. Achana mimi. Kabisa kabisa kabisa.
Niachane na wewe.
And I want to tell you something. And mark my words. Wewe niangalie tu vizuri vile ambavyo nakwambia. Maisha yangu yatang'aa tena. Ukijiangalia tu na macho yako hivi. I will thrive as you watch and you will see me prosper.
Okay.
Kama wewe unadhani ndio umenishikia kwa maisha yangu.
Niko hapa. Nitakuona. Nione kumpatia chakula kwa hii nyumba tena.
Utaniona. Kwa lazima nikule huko. You see me eat my own food.
Wewe Brian, unataka
Nah.
wewe ati umeniambia ati
Lydia, I know I will prosper again. That one I know.
there is God in heaven.
Just help me find this money.
There is God in heaven. Nina
I just need money. Niende nilipe hiyo.
sasa money. Hey, hey. Lakini usijali, kuna Mungu mbinguni.
I hope so. I hope I'll get this money. I just need money, that's all.
Utapata, utapata.
Ya kulipa tu hiyo. Nikilipa ni hivyo.
Tuseme, hey.
Nimeona Brayo ameanza kufikiria. Ah, sijafanya kazi ya bure. Lazima nimkeleleshe kabisa mpaka atoke kwa hii nyumba aende akatafute kazi. Wow. I thank God.
Sasa hii ni maisha gani? Yaani dhihaka, kejeli kila mahali. Ama hata sifai kuishi. Hata John, mtu ambaye tumekaa na yeye, amenijua tu miaka yangu yote, ananifanyia kitu kama hiyo. Tena peupe mbele ya watu. And he say, I don't think I deserve to live. Now what will I do? No, this is not life. This is not what I want. Mungu wangu, Mungu ninakuomba sana unisaidie nisije nikawa mtu ambaye hana matumaini tena. Nahitaji niwe kama tu Peter venye yako tu. Very independent. Na ameshajikubali. Mungu nisaidie. Nahitaji Neema asiwahi niona kama mtu ambaye ni useless. Just help me God, because I know you can. I just need money. Please God, give me money. Ah, ta.
Yes.
Ni aje?
Poa sana.
Eh?
Umemaliza kwani?
Hata ni kudeliver na deliver kuna nini IC ya mtu nimetengeneza kwa redio hapa. Ndio nampelekea.
Aha. Ushajua kutengeneza IC?
Ah, nilikuwa ulikuwa unanifundisha nikae tu hivyo.
Hey, you must be very sharp, eh?
Nimeng'ang'ana, nimejituma sana bwana.
Unajua kufanya nini na nini na nini?
Naweza fungua redio, nirudishe wenye ilikuwa, niangalie Kenya iko na shida.
Aha. Aha. Aha.
Because of course kama AC ndio engine ya kila kitu, then I'm good to go.
Aha.
Simu nao nilijua kufungua, nikajua kutengeneza, kurudisha kioo venye inafaa, motherboard, everything.
Aha. Motherboard kuipanga unajua. TV usha.
Like you see in the next maybe one week hivi, labda nitakuwa gwiji kukushinda.
Aha.
Sawa tu, sitapinga kwa sababu mwalimu hufunza daktari na daktari anarudi kutibu mwalimu. Si unaona?
Ah, of course, ni hivyo.
So kama utakuwa better than me, that is good. I wish you all the best.
Thank you, thank you, my friend.
Ng'ang'ana ndio naingia kwani Jona yuko ama ako?
Oh, John ametoka kidogo but he is coming back. Hata ndo maana nilikuwa nakungoja nikiona tu umeingia hivi mimi nijichomoe.
Ah, ni sawa sawa. Acha nitulie kidogo hapa nikiongojea Jona.
See you.
Sawa sawa, kesho.
Ah, majaliwa. Poa poa. Hey. Niaje? Niko fiti. Ai zi. Siku hizi anafanya online. Si online classes eh. Haina ile. Haya, baadaye, thanks.
Madam Neema, chai iko ready.
Yes. Hai, na kwani umepika hiyo chai haraka aje?
Hapana, sijapika, si nilikuwa nimepika nikupasha tu, nimepasha moto na microwave.
Microwave. Si microwave iliharibika?
Hey. Haya, sijakwambia Brian aliiunda.
Haya, ayaya.
Kwanza hata ikakuwa mzuri hata kuliko mbeleni.
What a good news. Na hujaniambia.
Ilishatengenezwa na Brian.
Hey, na hii chai ni moto, acha kwanza ipoe hapo.
Si nimekuambia hiyo microwave imekuwa mzuri hata kuliko mbeleni. Inafanya vitu zinakuwa moto kabisa.
Brian, mbona unanyamazia?
What?
Hey, ati ulitengeneza microwave?
And much more is coming, madam.
Ah, sasa unajiona uko juu?
Ah, the crap.
We. Anyway.
Sana yeye kunywa chai. Usikie vile ni moto na uchunge.
Iwe hii chai.
Hata nini, hata
Mi sipendi chai moto hivi vyote. Acha ipoe tena.
si ati ni microwave ndio imefanya hivyo. Inafanya vitu zinakuwa moto vizuri.
Nimeelewa.
Si hata unaweza ita beshte yako atengenezewe fridge yako.
Ni yeye. Oh, yeah. Yes. Of course, nilikwambia kazi nafanya kazi ambayo ni kazi ya heshima bwana. Siwezi kufanyia kazi ambayo ni kazi ya ovyo. Si ndio? Wow. Thank you so much. Na saa hii inaona kabisa. Wow. I'm happy for you, man. Pia mimi bwana nashukuru. Wajua, acha nikwambie hiyo kazi ninaifanya tu kutoka moyoni. Yaani mimi nataka kuifanya tu. And I like the way I'm doing it because I believe nafanya kazi ambayo inafaa kunitengenezea jina. Yes, and actually by the way, very soon kuna program ingine nataka kuanzisha. Inahusiana tu na hiyo kazi yangu ambayo itakuwa ni ya kusaidia wengine pia. Waambie wote bwana, nitengenezee jina huko nje. Asante bwana, asante. Haya, wakati mwema.
Brian. Hey!
Uliingia saa ngapi?
Nimesikia kila kitu, aki nimefurahia aki. Hey. Jamani.
Huyo ni client nilifanyia kazi ingine hapo ya kumtengenezea TV. Screen ilikuwa imepasuka pasuka.
Sasa nikamwekea ingine, ameniambia iko vizuri sana.
Ai, sikia haki. Lakini mimi nikisikia ile kazi unafanya na vile maclients zako wanafurahia, pia mimi nasikia kufurahia kabisa.
I'm happy to
Aki, we thank God. We thank God.
Tutaomba Mungu asaidie kazi izidi kuongezeka na kupanuka kabisa so that tupate wateja wengi.
Kabisa. Sasa nilikuwa nakuja kukuangalia kama utateremka kukunywa uji, nikapata sasa unaongea na simu.
Oh, actually I should be on my way coming.
Eh,
By the way, I need to take that porridge.
okay. Ni sawa.
Right behind you.
Aki nimefurahia sana Brian.
Ah.
We maliza tu kwanza, sababu hata nilikuwa namalizia kuosha hii sink yako.
Okay, you call me ukishuka, tushuke pamoja.
After haya ni sawa.
All right.
Alright.
Ah, Lydia.
Brian.
Simu yangu. Oh, ah.
Ndio hiyo hata nilikuwa nashindwa. Kwani leo hujaichukua?
Sasa imekimbia ndo nataka kuelekea.
Ndio unaelekea? Brian, nilikuwa nataka sijui utaonaje but nilikuwa nataka kukukopeshea do.
Yes.
Ulikuwa umesema mambo na kufungua kazi ya website, si ndio?
Yeah.
Sasa nataka tukubaliane. Hiyo pesa ni savings yangu.
Oh.
Immediately umefanya kazi yako, ile profit utamake unirefundie pesa zangu.
I will refund.
Ukifanya nini?
Of course, I will succeed and then I will refund your money.
Ukishafanya mambo zako za website and all that, ukishapata profit ya kwanza, unirudishie pesa zangu.
Oh, definitely I will.
Tumekubaliana hivyo?
Absolutely, I will.
Haya.
Thank you so much.
Haya, acha kusema thank you na hata sijakutumia.
No, I'm serious, I will.
Hebu nipe namba yako
Bye. Una namba yangu aje?
ama uweke. Na usijiwekee amount. Na ujue ni savings zangu Brian, acha kucheka.
No, okay, it's okay. Yani Lydia, eh. I wish my sister angekuwa tu kama wewe.
Ati yani Lydia. Simu yako umechukua?
Yeah, I have it.
Uko nayo kwa mfuko? Ni sawa basi.
Yeah.
Tumekubaliana je?
Thank you. I will refund the money.
Haya, wewe ona tu kama mchezo.
Asante. Thank you so much.
Okay.
Good day.
Ubarikiwe sana. Brian anaonanga ni kama hatumfikiriangi na tunamtakianga tu mazuri.
So Brian, there's a lot of stuff you need to know about digital marketing.
Okay.
Like personally, I think your work is all about personal branding. And so you deal with electricals and that stuff. For the first stuff, like what you need to know is for people to reach you, you need to advertise yourself and offering solutions pia, kwa sababu you need SEOs, that is search engine optimizer.
Okay. Okay.
So when somebody is looking for a solution, whatever you've typed on your blog is what will show up. Unaona?
All right.
That will classify what you're doing. So for example, let's say kuna mtu anasumbuliwa na maybe seme kutengeneza fridge ama those are, because those are the stuff unashughulikia, si ndio? So the way you can help them is to do this. Unaandikia blog ikisema, "Ever wondered why your fridge is not working perfectly?" Unaona?
Okay.
That is something like msee anaweza kaa akikuuliza, "Mbona fridge yangu inashindanga imetoa ile sauti ama nini?" Unaona? And akikuja kutafuta how to fix it, already ushamuuliza swali ya kuoffer solution, unaona?
Okay.
And that will catch the eye na ataingia hapo ndani aanze kusoma.
Okay.
Once your blog inasomeka, pia ina gain more viewers na ina gain more clients, because once you offer them a solution, they will come to you for repairs and all that stuff.
Yeah.
Do you understand?
You're right.
Yeah, so you're a brand. You have to understand that.
That I am a brand.
You're a brand. And sometimes you also need to market your videos the way ukitengeneza vitu for people to believe you're the one doing it.
Okay.
Unaona?
Okay.
Especially in your condition, it would be amazing sana wase wakiona hapo hivyo nje, disabled people can also work for a living. Unaona?
Okay.
Disability is not inability. Do you remember that?
True.
So whatever we do here, it's going to help you a lot. Sawa?
Yeah.
So especially sasa unaona kama hapa, imagine I'm searching for something like how to fix my microwave, unaona?
All right.
And then una watu wanatokea hapo hivi, watu wa kwanza ni watu wameoffer solutions, ndio?
Okay.
Yeah, that is all about digital marketing. You have to use your mind, but also be creative.
All right.
What solution do you offer? The problem, solution, unaona? Everything inakama kwa sababu watu wako na shida this time, unaona? And everything is going online.
Wow.
So you see, yeah, grow your viewers and grow your clients pia.
I understand.
That is it, unaona?
Yeah.
Ah, hi Peter.
Yes, hi.
Uko fiti?
Niko poa sana. Kazi tu.
Ah, oh, nang'ang'ana tu.
Yes. Nang'ang'ana kabisa.
Hey, leo lazima nilisema lazima nitapitia hapa.
Karibu sana, karibu sana.
Eh, hey, umefanya kazi nzuri.
Yeah. Tunafanya poa.
Aha.
Hata Brian naona kazi ananipatia mingi sana. Huwa anafanya online na huwa ananitumia customer wengi sana hapa.
Uh-huh.
So nashukuru pia.
Wow.
I hope he's also doing well.
Wacha nikuambie kama kuna kitu umenisaidia nayo ni hiyo bradhangu.
Eh? Eh.
Brian alikuwa ananipea stress kushinda akiniomba pesa, yaani yeye hataki kufanya anything, hataki kujikubali.
Uh-huh.
Umenisaidia sana, nashukuru Mungu juu nilikupata.
Unajua ni watu hawatakai kuangalia. Kuna courses za very few months, kama 3 months venye Brian amekuwa hapa.
Mm.
Hata the third month ilikuwa tu kuperfect.
Aha. Mm.
Unajua by 2 months alikuwa amemaliza hiyo story yote.
Hata aliniambia ulimsomesha tu vizuri sana.
So kama watu wanaweza kubali wafanye hizo short courses, unapata ati juu mtu ni mlemavu hataki
Mm.
unapata sasa size Brian ameweza kujiestablish mwenyewe vizuri sana, eh?
Ha, kabisa kabisa.
Na ndio nataka watu waangalie example kama hizo. Tumesaidia wengi sana mahali kama hapa. Unapata mtu venye tu nilisaidiwa, hata mimi nilisaidiwa.
Mhm.
Mtu aliniona akaona hapa huyu kijana anaweza fanya, akanipeleka, nikakuja, sisi unaona niko na establishment yangu.
Mm.
Brian sasa amepitia hapa na si unaona pia yako poa.
Mm.
So watu wakubali kufanya mambo wenyewe. Pole pole tu 3 months umeshaingia kwa course, umefanya mambo yako na unakuwa uko stable, unakuwa independent.
Hey, saizi amejikubali kabisa, ile kabisa, hata siamini ni yeye.
Eh? Tunashukuru Mungu.
Eh.
Tunashukuru Mungu kwa sababu
Hey, nikasema leo nikuja nikusalimie nikikujulia hali.
nimefurahi sana.
Mm.
Tumefurahi tuko hapa sisi, tunaendelea na kazi.
Mhm. Mm.
Kazi ndio imekuwa mingi of late.
Mhm.
Kwa sababu pia kuna makasta wametoka hiyo side ya Brian. Amewarifaa hapa wengi sana.
Oh. Oh.
So we are still working.
Sawa sawa.
Yeah.
Aki nimeshukuru. Alafu hey, ningetaka kukubaia hata kama ni soda ama kanyama hapo ukule.
Wow.
Juu aki wewe Mungu tu alikutuma tu kutoka kwangu.
Eh?
Niweke tu namba yako.
Nitashukuru lakini eh?
Eh. Niku appreciate. Hello. Yes, manager. In 2 days time. Si nilikuwa niende after month. Mhm. Oh, okay. Sawa sawa, nimeelewa. Sawa sawa. Aya, thank you.
Madam Neema, ulikuwa umeniita but nilikuwa huko nyuma.
Ah, yes. Keti hapo.
Kuna shida?
Ah, hapana, kuna shida.
Oh.
Nataka tu tuongee kidogo. Imagine nimepigiwa simu na manager.
Manager mgani?
Manager wetu wa kampuni.
Oh, sivyo ni vizuri. Si amefanya vizuri kukupigia.
But ameniambia nafaa kwenda in 2 days time. So hiyo kitu imenipea stress cause nilikuwa niende after month.
Kwenye ulikuwa unasema unaenda majuu. Si bado time yako ya kuenda haijafika, umebakisha kitu kama mwezi moja na nusu.
Haijafika but amenielezea ni kwa nini.
Lakini iko tu sawa. Oh, mbona unashtuka?
Niko na stress kwa sababu sijui nitaambia Brian nini.
Ah, achana Brian.
Sijawahi mwambia kitu kama hiyo.
Brian anakushtua.
We, ananipea stress.
Brian siku hizi ako stable, ako na furaha, yani ako tu sawa. We niachie Brian, asikushtue.
Nitakuonesha vile tutafanya. Niko na mpango.
Wow.
Nitakuonesha.
Utakuwa umenisaidia. Sawa sawa.
Sawa. So,
Lazima sasa niko kwa zile harakati za kujipanga pole pole hivyo. Si unajua hiyo safari si lazima nijipange vizuri.
Lakini ujue mimi nitakupeleka hadi huko kwa ndege.
Utanipeleka hadi airport.
Nitakupeleka hadi huko kwa ndege.
Sijui kama Brian atakubali.
Ah, nimekwambia usijali kuhusu Brian. Si nimekwambia nitakuonesha vile tutafanya.
Ah, sawa sawa. Haina shida. Okay.
Sawa. Na umesikia?
Nimesikia.
Ojeka, ojeka, ojeka.
Ah, Lydia. Sasa umeshindaje?
Brian. Mimi nimeshinda vizuri.
Look, I have something for you. Hii ni yako.
For me?
Yes.
Haya.
Usifungulie hapa, uende ufungulie na huko. Ufungue zawadi hapa na yeye.
Nitafungua.
And guess what? You see, now I am what we call in English entrepreneur.
Enter?
Entrepreneur.
Enter?
I run two shops. And I also have people that I have employed, like how many? Four of them.
Sasa hiyo jina jiwekee, lakini nimejua ni kitu inafanya. Pole pole Neema akiwa
What happened?
ni mgonjwa, ako na kifua mbaya sana, alafu tena joto inapanda.
Hizi dawa pia ndo anakunywa?
Hizi ndio anakunywa, na sijui kwa nini aliambiwa akunywe sita sita, anakunywa mingi sana.
What? No, you're not serious.
Ni kifua.
Wait. Lakini joto inakaa ni kama imepungua pungua. Hana hiyo joto nyingi hivyo.
Imepungua, but ilikuwa juu, ilikuwa karibu ifike 56, ilikuwa juu sana.
I hope she'll be fine.
Brian, hebu rudi kidogo, kuna kitu nataka kukuambia.
Pole pole pole.
Wait. Vile unaamka hivi wewe ndo unameza dawa sita hizi?
Nilikuwa nimesema sita.
Are you? No, you listen to me, you people. You are kidding, right? Sasa mmetafuta mtu wa kuchezea mkaona ni mimi. And you hear me clear?
Sio.
Leave me alone.
Brian, si venye unafikiria.
Leave me alone.
Wewe ndio umeamka haraka kabla. Neema, umeamka. Wewe umeamka haraka.
Unajua nimesahau.
Hujaamka kama mtu mgonjwa. Hujaamka kama mtu mgonjwa.
Nimesahau. Unajua sasa ni kujifanya unasahau.
Imagine hadi namwambia tizi ni sita.
Na unamwambia sita za nini?
Si ni ndio aone.
Mtu anaweza meza dawa sita. Namwambia mbili.
Ndio aone wewe ni mgonjwa kabisa. Wewe na wewe Brian, nataka kukuambia.
Ati nimesahau.
Gai.
Lady yake nimesahau.
Hapana, usinini. Sasa utamfanya aje?
Unajua mimi sijui kujifanya.
Si afadhali mimi ningekuwa wewe na hukuwe mimi nijifanye.
Si ni ukweli mimi si mgonjwa.
Ah.
Sasa hebu niambie tutafanya nini?
Mimi sijui.
What? What? Yaani Neema? Jesus. Neema unasafiri na huwezi niambia.
Neema. Neema.
Yes?
Yes. Neema. Would you mind to explain to me? Hii ni nini? And what is this?
Brian. Brian.
Hold on. Hii ni ya nini? Neema, I'm asking you. Yaani mpaka unasafiri kesho na huwezi niambia.
Brian, calm down.
For real?
Aha, Brian.
Jeez. No, wait. This is not about you. It is me and her. Neema, I'm asking you. Yaani ulikuwa uende uniache hivi?
Na si ugoje kwanza.
Na huwezi niambia unaenda.
Oh.
Serious? Yaani no.
Can I explain, Brian?
I don't want to hear from you.
Wait.
Neema, no.
Brian, naweza kuelezea tafadhali?
No, let her answer my questions. Okay?
I have the answers. Can I explain, please?
No. You don't have the answers for her, do you? Neema, I'm asking you.
But at least
Ulikuwa uende kesho uniache?
Na si ugoje. Sasa huwezi elezewa ukiwa na hiyo tone.
si you calm down.
No, this is very serious, by the way. Very.
Tulia.
In fact, I'm not even believing.
Tulia, Brian. Tulia, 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 please, tulia.
Now, Lydia, you want to explain to me. Okay, tell me why.
I want to, okay.
She would go without telling me that she's going.
Na how?
No wonder you people, you have been treating me the way you have been treating. And especially you.
Neema hata hawezi enda bila kukuambia.
Si ndio?
Alikuwa tu akuambie. Alikuwa tu akuambie.
Kesho wakienda.
No, I'm sorry.
Okay, wacha basi nikuambie hivi. Hii story ilianza hivi.
You keep your soul to yourself.
Brian, listen. Hii story yote, eh? Hii story yote yenye unaona
You speak.
kwenda kwa Neema na hii mambo yote yenye amekuwa akikufanyia ni kwa sababu alipokea simu kutoka kazini akaambiwa naenda. Na hii kubadilika sana kwako, hii change of attitude and all that ni sababu yako wewe, si sababu yake.
No, Lydia, wait.
Sababu
So, she received a call that she is supposed to go somewhere.
yeah. Yeah.
She wouldn't even tell me.
Si ugoje uelewe.
Okay, hangekuambia wakati huo.
Why?
Ni kwa sababu alitaka ukuwe mtu mzuri, ujitegemee wewe mwenyewe. Ni kwa sababu hata ile mambo yote amekuwa akifanya sababu yako. Hata ile pesa yote yenye alikuwa amenipa. Unaona ile pesa yenye nilikupatia kwenda kufungua website? Eh? Ni yeye bado alinipatia. Nikuje nikupatie. Haikuwa pesa yangu. Ilikuwa yake, lakini angekuambia wakati.
Lydia. Lydia.
Yeah.
Come. Come in.
Umeniita?
Nimekuita.
Asante.
Hapo kuna pesa. Utapatia Brian.
Oh, si zangu.
Ile ya kulipa shule.
Oh, ya kulipa ule trainer. Oh, okay. Okay.
Tafadhali usikubali ajue ni mimi nimekupatia hiyo pesa.
Siwezi.
Si unajua tu deal yetu.
Siwezi kubali aje. Umehesabu ni ngapi?
Nimehesabu ziko sawa.
Alafu tena mi nashindwa nafaa kumlipa before akuje ama akishamalizana na nani? Na Brian.
We mpatie, patia Brian atapeleka.
Oh, so nitapatia Brian.
Si wewe unapeleka.
Oh. Oh, nilikuwa nafikiri mimi napeleka.
Hapana, utapatia Brian.
Okay. Ni sawa basi.
Sawa.
Sawa, asante.
Karibu.
Nafurahia vile unafanyia Brian chini ya maji, si ndio? Asante.
Sawa.
Haya. Ndio nilikuwa nakwambia ile suti yenye ulikuwa umeniambia ni ya ofisi, nilipeleka huko kwa dobi. Sasa ndio nilikuwa nataka kuuliza unataka niende lini?
Si unaweza endea jioni.
Niende wana huyu msichana anafunganga mapema Saturday.
Basi utaendea kesho.
Kesho ni Sunday. Sasa nitalesa hadi Monday.
Nitakutumia pesa utaendea.
Nitaendea mimi siku Monday, lakini kama si leo, kesho ni Sunday.
Hata umeangalia simu yako kuna pesa nimekutumia.
Kai, umenitumia pesa?
But si yako.
Ni ya nani?
Enda kuja na simu.
Madam Neema, si pesa ni mingi sana.
Ah, si mingi.
Utafanya hadi nifungiwe simu.
Hapana, hiyo pesa si mingi na siyo yako.
Oh, sasa mi nimezoea kutumiwa pesa kidogo. Sasa wanaweza ona mimi ni kama nimetumiwa mingi raundi hii. Ni za nini sasa hizi zote?
Aki Radio, si unakuanga na drama.
Ah, si drama Madam Neema. Unaona simu yangu haijazoea pesa mingi sana. Sasa inaweza kwa mingi uone ni kama mimi
But unanifurahisha sana. Sometimes unafanyanga tu niachwe tu peke yangu nikicheka.
Asante.
Haya, hiyo pesa nimekutumia ni ya Brian ya website. Na usijaribu, hebu sikiza hivi. Usijaribu kumwambia ni mimi nimekupatia hiyo pesa.
Ni sawa.
Eh.
Sitamwambia.
So utamwambia juu anajua sijakulipa, utamwambia ni savings zako.
Hata wacha kunilipa. Hata unilipe aje miezi 3, haiwezi fika hizi pesa. Hii pesa ni mingi.
Ah, Neema na ndahitia.
So hata atajua tu si zangu, lakini nitaona nitamwambia ni savings. Sitakosa kumwambia Madam Neema. Nitamwambia ni savings zangu.
Eh, mwambie ni savings zako. Sawa Lydia?
Nitamwambia. Sasa niende nitoe ama nimtumie tu kwa simu?
Ah, utamtumia tu kwa simu.
Nimtumie tu kwa simu?
Eh, si vizuri kupatia mtu cash.
Acha ni Brian atafurahia.
Ah, of course najua atafurahi.
Atafurahia sana.
Si unajua nampenda, ni venye tu nilikuwa tu nataka tu aweze kujitegemea, ajitume, sawa? Si ati namchukia.
Hiyo ndio ilikuwa furaha yetu. At least akuwe na mahali anaweza kuenda, sababu unaona hiyo story ya kusema tena naenda kubeg, alafu tena bado anajua ni brother yako, ni vibaya sana.
Si ndio hiyo sasa? We, na uacha ukatuni. Uko na ukatuni mingi.
Acha nikwambie, kama singekuanga na hiyo cartoon ningekuwa nilikufa kitambo.
Hey, lakini nafurahingi tu. Eh.
Lakini wacha sasa, wacha akikuja ndio nitampatia.
Haina shida.
Na nisimwambie ni zangu.
Nimesema usijaribu kusema ni zangu wewe.
Siwezi. Siwezi, siwezi.
Eh.
Sawa, sawa.
Sawa?
Sasa suit nini, nguo ni hadi Monday?
We, endea.
Monday.
Oh, endea Monday. Juu kesho ni Sunday. Monday, sawa.
Sawa.
Haina shida.
Niko upstairs ukinihitaji.
Okay.
Haikuwa yangu, hata hakuna savings zangu zilikuwa hapo hata kidogo. Hata trainer mwenye amekuwa kukuja kutrain kuhusu ni yeye tu bado amekuwa akimlipa.
No, can somebody explain to me? What do you mean? I'm not getting.
Okay, tukuexplainia aje vingine Brian?
Lydia, I'm not.
I have already done my best explaining to you kila kitu yenye imekuwa ikifanyika hapa. Okay. Neema kukunyamazia hakuwa na kunyamazia kwa ubaya. Alitaka wewe mwenyewe ujikubali na ujisimamishe. As I have told you, pesa ya website ni yeye alinipatia, nikupatie. Yeye bado ndio amekuwa akilipa trainer. Na hata kwenda kwake kesho hangeenda kabla hajakuambia. Lazima angekuambia.
Why didn't you tell me all this before?
Sababu haungemuelewa, haungeelewa hii mambo yote Brian.
I'm sorry. I'm really sorry. I don't understand what this, but you could have told me, you know? You could have told me.
Amekuwa akipitia mambo mingi sana sababu yako.
I'm sorry.
Sorry. Wewe mwenyewe uliishi kujichukia kwa sababu ya ati Neema anakuchukia, lakini alikuwa anakupenda sana.
I am really sorry. I didn't know. I didn't know you could have told me. Why did you keep it so silent from me?
Alikeep kwa sababu hakuwa anataka kukuambia, ndio maana alikeep.
Sorry for everything, sister.
Brian, tunakupenda sana.
I'm sorry. It will not happen again.
Mimi Brian, acha nikwambie, kama kuna kitu nasikianga natamani kwa hii dunia ni kupanda ndege. Hivi venye Neema ameenda kufanya, hata mimi siku moja nitapanda ndege.
Wow, amen. That is a very, very big dream na itakuja kukua siku moja.
Nitapanda ndege. Na tutaenda na wewe.
Mimi
Tutaenda na wewe.
kwa ndege?
Si ameenda, alisema sijui anaenda sijui kunaitwa aje, but pia si tutaenda na wewe mahali tofauti kuliko penye ameenda.
I know.
Tutapanda ndege.
What is she who is she?
Na amekaa, si nilisikia akisema ni nini ni saa ngapi saa nne? Saa nne ama ni kai?
Sina inafaa kwenda by saa 5.
Ndege, lakini unajua sasa ndege hata zinanga shida. Si ni ya usiku?
Ni usiku of course, but tunafaa kuwa tunatoka.
Hazinanga shida. Zinaendanga hadi usiku.
Yeah.
Alafu niulize, zinakuanga kuna kuanga na nini hata ndio huyo? Kuna kuanga ama atuambie.
Hey!
Tuambie we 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 Madam Neema.
Ala, ala. Kwani unaenda kukaa karibu na pilot ama kuna vitu zenu zimehifadhiwa tu tuseme?
Bona?
You're looking good.
Thank you.
Hey, unapendeza I say.
Inakaa mzuri.
Hey, hey, sister.
Now I'm going. Yeah.
Well, before you really go, I want to say, Akiwa, that I'm really happy for what you have done for me. Thank you for the light that you have shed upon me and to make me look the way I'm looking today and the achievements that I have made by today.
Oh.
Thank you so much.
You're so much welcome. So you know I love you.
Thank you. Oh, yeah.
Ndio maana nilikuwa nakuwa tu mtafu kidogo kwako.
I understand.
Hata mimi nashukuru Mungu kwa sababu isipokuwa tu tulianza na Mungu na tumemalizia na Mungu.
Kabisa.
Ndio maana hata safari zingine kama hizi zinakujanga.
Wow.
Alafu kitu ingine ni kushukuru Mungu kabisa kwa sababu Brayo ulijikubali.
Yeah.
Aki.
Hakuna kitu ya maana kama hiyo.
It wasn't easy though.
I know, but unajua saizi Brayo bado ungekuwa tu hapa kwa kiti ati unangojea mimi nikupe pesa.
Ah, hey, achana na hiyo.
Akisemanga afadhali kukufa.
Najua hawezi rudia.
Uone.
Ah,
Hawezi rudia tena kusema hivyo.
Ah, wewe bwana, twendeni tusije we will get late.
Wewe, hiyo kitu iliniuma sana.
We need to go. Keep on moving.
Okay. Okay, sasa
Uh-huh.
Wewe siwezi kuachwa na ndege.
sijui kama
No, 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 of course not.
haiwezi kuacha. Hata tulikuwa tunaulizana mambo ya ndege tu hapa sasa inakuanga na mataa, kunakuwa na njia, kunaendanga aje?
We still have time.
Bado utakuja kutuambia.
Takuja kuambia.
Lakini sasa Neema, vile umeenda hivyo, Brian, tafadhali nilikuwa naomba si pia mimi tu mnikubalishe tu pia mimi niende vile sasa umeenda, si Brian anaweza kujisimamia.
Hapana.
Where?
Ai.
Si
Hufai kuenda. In fact, look, what I'll do, huh? Nitakuongezea mshahara. Nitakupa maradufu, okay? And then on top of that, I will think of what I'll like open a business opportunity for you. What do you think? Utaenda kweli? Si utakaa?
Niende wapi? Niende wapi? Wewe. Hebu tuendeni.
Can we pray? I want to pray.
Oh, by the way,
Hatuwezi
I want to
nimesikia pesa nikasahau maombi.
toka bila maombi.
Yeah, no, no.
Let us pray.
Ah, oh yes.
Tutakuombesha.
Tushikaneni mkono.
Mimi nawashika na moja. Hii ni ya kujishikilia. Let us pray. Mungu wetu tunakuomba ulinde dada yangu akiwa safari za angani. In Jesus name we pray.
Amen.
Amen. Hebu twendeni. Mnajua hii si pale bus station.
Where?
Sijui ikienda si imeenda.
Let's go.
Of course.
Ikienda imeenda, si ndio?
I'll miss you.
Sasa hii utasukuma aje?
Wewe hivyo tu venye